Sasa tuone kila moja ya mafungu haya lina nani na nani. Tuna nusu tulianza nayo. Hili ni fungu la watu watano katika hawa 25. Kuna mume, kuna binti mmoja, kuna binti wa mtoto mwanamume kama ni mmoja, kuna dada wa baba mmoja mama mmoja, kuna dada wa baba mmoja. Hawa watano kila mmoja anastahiki kupata nusu kwa masharti yake. Ama robo ni fungu la watu wawili, mume endapo mke aliyefariki kaacha mtoto. Hapa ningependa kukumbusha kitu kimoja. Katika jamii ya mazingira yetu utaona mathalan ndugu wa mke endapo amefariki huyo mke, wanakuja kutaka mirathi ya dada yao kwa mumewe. Wanalisahau lile sharti la kusema aliyekufa ndiye anayerithiwa, si aliye hai. Hapa cha kuangalia dada alikuwa na nini au binti yangu alikuwa na nini, kwa hiyo tunastahiki vipi? Lakini si kuuliza kwamba huyu binti yangu au dada yangu anakurithi nini wewe, mimi si nilikufa. Wa pili ni mke au wake katika wale wanaopata robo. Mke mmoja au zaidi ya mmoja wanashirikiana katika fungu hilo la robo. Thumni ni fungu la mtu mmoja, naye ni mke au wake. Endapo huyu mume aliyefariki ameacha mtoto. Mke pale mwanzoni alipata robo endapo mume hakuacha mtoto, lakini mume kama ataacha mtoto, basi mke atachostahiki ni 1 ya 8. Theluthi mbili. Theluthi mbili ni fungu la watu wane. Katika wale watano tuliowataja kwanza waliokuwa wana haki ya kupata nusu, mtowe mume. Halafu waliobakia idadi yao ifanye zaidi ya mmoja, atastahiki theluthi mbili. Kwa maana hiyo binti atastahiki theluthi mbili endapo idadi ya mabinti hao ni wawili kwendea mbele, ili mradi asiwemo mtoto mwanamume. Pia binti wa mtoto mwanamume kama watakuwa wawili kwendea mbele watastahiki theluthi mbili. Dada baba mmoja mama mmoja, kama watakuwa wawili kwendea mbele watastahiki theluthi mbili. Pia dada wa baba mmoja mama mbalimbali kama watakuwa zaidi ya mmoja watastahiki theluthi mbili, lakini kwa sharti yule binti wa mtoto mwanamume, binti awe hayupo wala ibni awe hayupo, na yule dada wa baba mmoja mama mmoja atapata hilo kwa sharti kuwe huku hana mtoto.
Si mwanamume wala mwanamke. Pia kuwe hakuna baba wa marehemu. Kama atakuwepo mama, hii haidhuru. Vile vile huyu dada wa baba mmoja mama mbalimbali, iwe hakuna dada wa baba mmoja mama mmoja, iwe hakuna binti, hakuna baba au babu, kuna migogoro, kuna sura zake mbalimbali. Hao wanaostahiki theluthi mbili. Ama wanaostahiki theluthi moja ni mama, endapo huyu marehemu mwanawe hakuacha mtoto, awe mwanamume au mwanamke, pia hakuacha ndugu zaidi ya mmoja, au wawe wanamume au wanawake au mchanganyiko, wawe baba mmoja wa mmoja au mama mbalimbali au baba mbalimbali, wawe wana haki ya kurithi, hawana haki ya kurithi. Kwa kuwepo idadi ya ndugu zaidi ya mmoja kutamfanya mama asistahiki theluthi. Mwingine aliye na haki ya kurithi theluthi ni ndugu wa mama mmoja, endapo watakuwa zaidi ya mmoja. Ni sawa wawe wanamume watupu au wanawake watupu au mchanganyiko, watastahiki theluthi. Ama sudusi ni fungu la watu saba. Sudusi ni fungu la mama endapo mwanawe kaacha mtoto au idadi ya ndugu zaidi ya mmoja. Pia ni fungu la baba endapo huyo marehemu mwanawe kaacha mtoto. Pia fungu la bibi mzaa mama endapo mwanawe hayupo, bali yeye na mjukuu wake tu hao. Pia bibi mzaa baba endapo huyo baba hayupo, anapata 1 ya 6. Babu naye atapata 1 ya 6 endapo mwanawe hayupo, na akawa huyo mjukuu wake anayemrithi kaacha mtoto. Mwingine ni ndugu wa mama mmoja, nadhani tukishamtaja. Mwingine katika walio na haki ya kupata sudusi ni binti wa binti wa mtoto mwanamume, endapo kama yupo binti mmoja. Yani mtu kafariki kaacha mjukuu wake mtoto wa mwanawe mwanamume, binti na binti yake. Binti atapata nusu na huyu mjukuu wake atapata 1 ya 6. Pia dada wa baba mmoja endapo anarithi pamoja na dada wa baba mmoja mama mmoja mmoja, yeye atachukua nusu na huyu dada wa baba mmoja atachukua sudusi ili kukamilisha theluthi mbili. Nadhani mpaka hapa ningeomba radhi nipumzike. Asalamu alaykum.
إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد، إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد. هو اللي علمنا الكلام، هو اللي علمنا السلام، نور لنا كل الحياة، وخدنا للجنة. إمامنا ورسولنا الكريم، نور من السماء صادق أمين، رحمة وهدى للعالمين، سيرته تطمنا. إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد، إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد.
أفدي أنا بدمي بأبويا وبأمي، لو حتى روحي تروح في سبيل رضا عني، بتمنى من عطفه يسقيني من كفه، وأشوفه في الجنة يناديني يحضني.